We Jomwa we.
Nipo, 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 nipo.
Sasa Jomwa bwana, unajua mimi kuna kitu umenifanyia hapa hii wiki sijapenda kusema ukweli.
Aha. Kwa nini tena?
Wiki iliyopita actually.
Imekuwaje?
Yaani umelianzisha
Ehe.
la kugongewa alafu ukanitupa nalo.
Nikapotea.
Nife nalo.
Na nilikuonea huruma.
Kwa taabu nimehangaika nikasema nitafanyaje sasa?
Na unajua lile jambo
Mm.
yani sisi ambao tuko kwenye ndoa, unajua ni tofauti na mtu ambaye bado, umeelewa eh?
Ndio. Mm. Mm. Of course.
Kwa sababu katika hali ya kawaida kugongewa mke na kugongewa,
Kabisa kabisa. Mm. Mm. Mm.
unaelewa, ili huku ndo inauma huku.
Na huku pagumu.
Kwa hiyo wakati unazungumza uliazima maumivu yetu kwa niaba yetu, lakini umeenda umejitahidi, umejitahidi, umejitahidi sana.
Mm. Ndugu kama najitahidi lakini kwa taabu.
Na nilipenda sana ulipokuwa unakazia kuhusu ishu ya kupona.
Mm. Ndio.
Unaponaje? Kwa sababu si za kupona, unajua hata kama wewe mwanamke ukimwacha, sio kwamba ukimwacha wewe ndio umepona.
Mm. Mm. Ndio. Haikufanyi upone, yes. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa sababu kuna hatari, unaweza ukawachukia, sawa?
Mm.
Kama vile tunapoitwa sisi wote tunaitwa mbwa.
Mm.
Yaani wanaume wote ni mbwa kwa sababu tu ya makosa ya hapa na pale.
Mm. Unajua namfahamu KP. Of course hii hadithi sasa inakuwa ni nilionao mimi ni kwa upande wa mwanamke, lakini ndo mambo hayo hayo. Kuna mdada ambaye namfahamu kabisa, alisalitiwa akiwa kwenye miaka 20 na kitu kuelekea 30 na kitu, na mtu ambaye nadhani ila alimwamini sana ama alimpenda sana. Ile impact ya ule usaliti imeacha alama ya kudumu kwenye maisha yake, kwa sababu as we speak sasa hivi ni dada mtu mzima ambaye ana miaka 50 na kitu, na alichagua hatoingia kwenye mahusiano, hatoolewa kabisa kabisa.
Kwenye maisha yake. Wacha. We.
Namfahamu huyo dada.
Unaona hakupona huyo.
Manake hakupona.
Hakupona.
Yeah. Sasa Jomwa, unajua leo bwana tumebahatika kukutana na muhusika. Sio victim, mtaalamu huyu wa masuala ya saikolojia, lakini nachopenda bwana, yeye amejikita sana kwenye masuala ya wanaume, kaka yetu Deo.
Ndio.
Sasa nikasema bwana, leo tumpe right.
Maana yake kule nyuma tumezungumza wenyewe kama wenyewe.
Yes.
Si ndio? Kwa sababu hata Michael Baruti hakuzungumza kitaalamu sana.
Kwa sababu Michael ni mwandishi mwenzetu, mwanahabari.
Mwandishi, yes.
Yes.
Ila amekuwa akiyazungumzia masuala ya wanaume.
Kabisa.
Si ndio?
Kwa kupitia podcast yake. Na huo ndo msingi wa kumuinvite, Men, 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 the podcast.
Podcast yake ya Men, Men, Men. Yeah.
Sasa ndugu yetu leo tukasema ndo Mnyamwezi tumpe zigo zito.
Deo ni mwenyewe. Deo, una ndoa eh?
Na ndoa.
Hivi watu kama nyinyi mnakuwaje wa ambao mnayazungumza ya mambo huko ndoani kukoje? Kuna wakati uwekwe chini, uwekwe kikao. Naona
Unajua
Au ndo mganga
unasikia, naona unawadanganya tu wenzi.
na kuangalia.
au KP ukiwa kwenye TV mtu wa maana
Alafu inauma hiyo.
wangejua.
Inauma hiyo, yani ile unasikilizwa na kila mtu isipokuwa kuna mmoja, kuna namna ya kuangalia tu, wewe bwana,
Anakusikiliza, anakujua. Kakuweka hapa.
inauma hiyo.
Kakuweka hapa.
Inauma hiyo. Lakini ukweli ni kwamba changamoto ambayo naiona kwa sisi ambao tunazungumzia mambo ya ndoa na tuko ndani ya ndoa ni kwamba wenzi wetu wanakuwa na matarajio fulani makubwa zaidi.
Wanawake. Hata usizunguke. Unajua sababu kama vile unazungumza kama hutaki kuwataja wanawake wana matarajio makubwa.
Wanawake. Kwamba kama wewe una ujuzi kiasi hicho cha kuweza kuwasaidia watu kwenye kusoti mambo anayoyasoti, yaani unatakiwa uwe na uwezo wa kusoma akili yangu, usome hisia zangu na uweze kuhakikisha ya kwamba unakuwa on time kwenye kunasua.
Yeah. Mimi sitaki, hataki kupata matatizo.
Yaani mimi sitaki kupata matatizo kwa sababu una miujiza fulani hivi. Bahati mbaya unajua ni kwamba mimi nikiwa huku nje naongea labda kama counselor, naongea kama mentor, naongea kama mtaalamu, ila nikirudi nyumbani nakuwa na ile joo la mume sasa, ambalo kuna wakati mwingine ile joo linaniathiri pia hata namna ninavyomsikiliza mke wangu na ninavyodili naye kama yeye.
Unakuwa mume.
Lakini pia yeye kwa sababu ananisikiliza katika engo ya mke, kuna vitu ambavyo naweza nikaongea na mtu
Okay. Sizo mkikunja kulia? Au nyuma kuna mtu cheki. Au tule kulia huyu akitoka. Ehe, kwa joo la mume linakuathiri.
umeona? Joo la mume linaniathiri namna ninavyomsikia, lakini pia naye joo la mke Linaathiri namna anavyonisikia, kwa sababu mwingine anaweza akanisikiliza na fikra za uwazi kabisa, anaongea na mimi au mimi naongea na yeye, akiwa anakipokea kitu kama ninavyokipatia, lakini yeye ile kitendo cha ile filter ya kwamba ni mke wangu tayari inaweza ikaathiri kwa kiwango kikubwa sana hata ushauri wangu au maoni yangu.
Nyumbani mnagombana?
Kugombana ni sehemu ya kawaida. Huwezi kuwa na uhusiano alafu kusiwe na tofauti, labda namna gani mna deal na huo ugomvi na huo mgogoro na uwezo wa kuumaliza, hiyo ni ishu nyingine.
Na ugomvi. Sasa leo utatutambua hapa leo. Umeshawahi kushuku mafundisho yako? Yaani unafika sehemu nyumbani unapigika, alafu unasema ni mimi?
Hivi ni mimi?
Au leo unahitaji msaada wa mtu mwingine?
Sijawahi kufika kwenye pointi ya kushuku ninachokifundisha, lakini nimefika kwenye pointi ya kuamini ya kwamba sio kile ninachokifundisha hakiwezi kuwa na impact ya ile ile inayotengenezwa kwa kila mtu including me. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ikawa hasipati matokeo ambayo wengine wanayapata, lakini hiyo ikawa ni kwa sababu ninaelewa wazi ya kwamba you know watu mahusiano yanadili na unadili na watu wawili. Sasa hii sio kusema kwamba nina changamoto nyingi, lakini ni swala la ubinadamu, namna nani anatoa na nani anapokea. Na usipokuwa makini unaweza ukajikuta ukaanza kuwa mtaalamu ndani ya ndoa, na unajua hiyo tayari ni tatizo.
Haitakiwi.
Yaani pale wewe ni mume, wewe sio expert.
Uliwahi kwenda kwa counselor?
Sijawahi. Labda baada ya kutoka kwenye hiki kipindi, kwa sababu Masudi kaniambia mmenikamia.
Ndio utakwenda.
Naweza nikamtafuta Mauki kwamba kaka, kuna mahali tukutane.
Kaka, njoo nisaidie.
Kuna mazingira ambayo Deo wanawake wanapowasikiliza, kwa sababu sisi tukikusikiliza sisi tunafurahia, tunasema mwamba anatusemea. Lakini kuna mazingira, kuna wanawake nje ya mkeo wanapokutazama wanasema huyu ndo mume. Haikusumbui hiyo yani wanawake wanahisi kwa sababu wewe unayezungumza matatizo, unamzungumza mwanaume, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alafu mwanamke anatamani pia apate mtu ambaye anaelewa.
Anaelewa, yeah. Yeah.
Yaani anatamani mume wake angekuwa na uelewa
Hiyo inakuwa
Angekuwa kama
kwako.
kama wa kwako.
hilo nakubaliana na wewe. Lipo, na bahati nzuri au mbaya, mimi kuna namna nilivyo, sijajua kama ndivyo nilivyo au la. Mimi watu wengi sana Masudi huwa wanahisi ni mtu fulani mtata hivi. Yaani wanawake wengi wanaamini kama ni mtu fulani. Na najua, lakini kama mtu fulani hivi mtata sana.
Okay.
Kwa hiyo sija experience usumbufu, kwa sababu nadhani inabidi mwanamke ajikusanye sana kuweza kuni access, kunifikia. Lakini hiyo kuamini
Deo Deo bwana.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana.
Wewe kile kiumbe unakijua unakisikia wewe. Deo, tena maneno hayo ufute kwa sababu ndo sasa atasema
Wanasema ngoja tumuonyeshe. Yani hapa naona kama kuna namna fulani hivi nachonganishwa. Lakini unachosema ni sawa, Masudi.
Nyomwa.
Kuna namna fulani.
Akija kwanza anaanza Deo.
Deo. Deo. Deo. Naitwa Dio, naitwa Deo tena.
Kuna namna inawekwa vizuri hivi. Ni kweli kuna wakati wanaweza wakawa na hiyo illusion ya kuamini kwamba you know what, huyu jamani perfect sana. Kweli sio kwamba mimi ni perfect sana.
Huitumii hiyo kama fimbo?
Hapana, hapana, hapana. Unajua pia kwenye hizi taaluma zetu ukianza hiyo michezo unajaribia mapema sana.
Deo. Okay.
Unajaribia mapema. Yaani credibility yako utashuka. Unajua mambo yanatembea. Mambo yanatembea. Kwa hiyo utajikuta baada ya muda kuna namna fulani utajipotezea wewe mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba ukiamua kuitumia, una nafasi ipo.
Inawezekanika.
Kwa sababu pia unakuwa unadili na watu pia ambao most of them wameumizwa, wako desperate.
Maana ni wa okay.
Wako desperate.
Wamejeruhika tayari. Mimi nikikaa ofisini kwangu kwa siku nakutana labda na watu watano sita. Wote wamekuja pale wameumizwa tayari. Kwa hiyo ukisema kwamba utengeneze mazingira ya ku take it for granted, unaweza ukafanya hivyo, lakini inakutoa kwenye game wewe mwenyewe.
Unajua zamani sisi sijui kama uliwakuta mabalozi wa nyumba kumi. Wale mabalozi wa nyumba kumi pamoja na kazi nyingine ilikuwa kesi hizi za kifamilia hizi zinakwenda pale.
Zinakwenda pale.
Kwa hiyo unakuta usiku mwanamke kakimbilia pale, jamaa akamshikia panga nyumbani. Kwa yule kwa usalama wake inabidi alale.
Nadhani mpaka sasa hivi ipo hiyo.
Iko hiyo mpaka sasa hivi.
Na mshikaji wangu ni mjumbe wa nyumba kumi. Na anasolve sana hizo kesi.
Anasolve, unaona, kwa sababu hii masuala ya nini kwa Kiswahili tunaita nini? Hii GBV mnaita Kwa maana yake ni Hiyo yani
Gender based violence, eh?
Unyanyasaji
unyanyasaji wa kijinsia, domestic violence, Kwa unakuta linatokea jambo usiku na sisi tunakuwa vurugwa na mambo yetu, mashida zetu nyingi sana.
Domestic, wanaita domestic violence na abuse nini.
Kwa mwanamke anatishiwa kiasi kwamba anakimbia, anakimbilia kwa mjumbe. Kwa akifika kwa mjumbe kule anakuwa sijui kama anapaswa apate hifadhi au vipi. Mjumbe kwa huruma yake kwamba huyu asije akamuua, analala pale.
Kuna time mjumbe anajiongeza hivi.
Hayo mambo yapo.
Inawezekana, huwezi jua.
Hayo mambo.
Kwa sisi tunakuchokoza kwa sababu pamoja na kwamba Caesar tulianzisha issue ya kugongewa na kupona na nini na nini, lakini kwa sababu Deo una vitu vingi sana, ndio maana unaona tunakuchokoza huku kote. Hata kile kitabu mimi nimekiheshimu sana kile kitabu ambacho unatamani wanawake wote
Usijua kuhusu wanaume.
usichokijua kuhusu wanaume.
Na bonge la kitabu.
Si bado kipo?
Kipo na kinafanya vizuri sana.
Yes, tunakipush. Yaani kitafuta hicho kideo kwa hicho kitabu kwa Deo. Deo utatuambia unakipata vipi?
Yep, tawambia.
Kwa sababu tunayasema haya kwa sababu hizi familia zikitulia huku mitaani, mabarabarani, makazini, maofisini, vitu vitakwenda vizuri.
Very sahihi, uko sahihi sana, uko sahihi sana.
Umeelewa, eh? Kwa sababu watu wanakuwa hawatujui.
Sasa Deo, kwenye lile ambalo tulikualika nalo, najua nilipokubrief kwenye ukasema
Yeah, uko sahihi sana.
Alishtuka.
balaa gani unaniletea?
Bwana, bado nalitafakari.
Kwa hiyo Deo tukawa tunataka kufahamu namna ambavyo of course tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo kwa mwanaume ikitokea, especially ambayo yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious, ikitokea kukosekana kwa uaminifu kwa mwenza wake, maanake upande wa mwanamke ni kitu ambacho kinampa ugumu sana kudili nacho, na mazingira mengine yanaonekana kama wenzetu wa upande wa pili wame kidogo wana kimasta zaidi kuliko sisi. Sisi tumesikia hadithi nyingi za mtu anapata mpaka stroke, mtu anaua, anajinyonga, anafanya nini, yote hayo mazongezonge yanaweza kutokea. Tukawa tunajiuliza kwa sababu bado tunaishi, linapotokea jambo kama hili, mwanaume anaweza vipi kudili nalo? Limetokea, mwenzio katoka na umejua, unadili nalo vipi? Wewe mwana saikolojia na unadili na wanaume kwa sehemu kubwa.
Okay. Kwanza ili tujue namna gani tunamsaidia kudili nalo, lazima tuelewe kiini cha kwa nini wanaume huumia zaidi kwenye hilo swala.
Tusaidie kuelewa kwanza.
Usipoelewa ni ngumu sana kujua unamsaidiaje. Kwa sababu hata ule mwitikio wa mwanaume anapokutana na jambo kama hili inatofautiana. Huyu atajiua, huyu ataua, huyu atapiga, huyu ataacha, huyu atasamehe na mambo mengine yataendelea. Swala la mahusiano kwa mwanaume au twende mpaka kwenye ndoa lina association ya moja kwa moja, uhusiano wa moja kwa moja na manhood yake, namna wanaume
Wanaume
Wanaume wake.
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 Yaani mwanaume kuchukua mwanamke fulani amuingie naye kwenye mahusiano ni sehemu ya yeye kuthibitisha au kujisikia kidume kupitia yale mahusiano. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja kwenye haiba yake kama mwanaume. Inamsaidia yeye kujiona mwanaume, kujikubali kama mwanaume, kujifurahia kama mwanaume. Na kwa sababu inaenda moja kwa moja kwenye haiba yake, maana yake mwanaume anapooa mwanamke au anapokuwa kwenye mahusiano anahisi anamiliki yule mwanamke.
Mwanamke.
Kwamba ni wangu, she's mine. Inapotokea mwanamke amemsaliti mwanaume, tafasiri inayokuja kwenye akili ya mwanaume ni kwamba huyu mwanamke amesaliti kingdom yangu. Hajasaliti mahusiano, ufalme wangu.
Amesaliti ufalme wangu.
Yaani hapa ni ufalme wangu umeingiliwa. Swali la kwanza, aliyeingizwa kwenye ufalme wangu ni nani? Imekuwaje kaingia kwenye ufalme wangu? Nini kimesababisha? Je, ni sababu za yule mwanamke au ni sababu zangu?
Au
Umenielewa? Na kama ni sababu zangu mimi, dosari yangu ni ipi?
ni nini?
Wakati wanafanya wanachokifanya, huyu mwanamke alimwambia nini huyu mwanaume kuhusu mimi?
Mimi.
Na kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba mimi sasa yamkini nimeshawekwa wazi sana ufalme wangu, madhaifu yangu. Ndio ile mambo ya kwamba au nguvu za kiume sina, au simridhishi, au ni nini au nini. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja inapiga kwenye manhood yake. Sasa mwanaume akishapigwa kwenye manhood yake, automatically anaanza kuwa destructive, anaanza kuwa mharibifu. Ni aidha atajiharibu yeye au anaweza akaharibu aliyemsaliti na mwanamke wake, au anaweza akamharibu Mke wake kwa namna yote ile, Au yeye mwenyewe akajaribu.
au ya kwake tu akayaharibu.
Sasa kuepusha kumharibu mtu ndio ile kwamba yaishie hapa, lakini kumbukumbu ya